Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilipoondoka nikaja nikaenda polisi, kwa sababu polisi walikuwa na ile gari la washawasha, nikategemea nitalipata. Kufika polisi nikaambiwa na lenyewe gari la washawasha halipo, ni bovu. Basi nikija moto ulikuwa kama vibanda pale juu pale, vibanda vinne, kama vibanda vinne tu vilikuwa vimeshaungua. Kwa maana hiyo nilipofika hapo ikabidi sasa nikate tamaa, kwa sababu msaada ninaotegemea haupo tena. Sina tegemeo. Kwa hiyo msaada wangu ni Mungu. Lakini bahati nzuri ilikuja fire TPC, ikija moto ushafika hapa. Kwa hiyo walizimazima ili tu usivuke tena ng'ambo ya barabara. Wafanyabiashara ambao wameathirika, soko letu lina wafanyabiashara aina mbili. Wafanyabiashara registered ni 850, lakini tuna wafanyabiashara zaidi ya 500 wako pale hawajaandikwa. Kwa hiyo ukiwachukua wale wanafika 1000. Ukija pale ndani kwenye nyanya tuna wafanyabiashara 500, wanakuwa 2500. Unaona? Tuna wafanyabiashara wa mboga ambao hawapo. Kwa hiyo haswa wafanyabiashara walioathirika mpaka sasa hivi ni zaidi ya 2000 ambao hawana kitu walichookoa.
Nimeunguliwa na kibanda baada ya kumkabidhi ndugu yangu, kibanda changu kiko hapa. Kamkabidhi ndugu yangu, naenda kumuuguza mama nyumbani. Kwa hiyo kibanda chote kimeungua na sina chochote kilichobaki ndani. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ijaribu kutuangalia. Kutokana na mwaka jana tumeunguliwa tena kibanda, vingine vimeunguliwa huko ndani huko, wengine wamepata hasara. Leo hii imekuwa tena laini hii ya kwetu yote hii imeisha. Jamani, hatujui kwamba yote ni mipango ya Mungu, lakini tunaomba serikali itusaidie, maana hatuna mwelekeo. Kama hivi mali yote imeungua hapo, ina maana ni kwa jumla, hata kama ni mali ya ndugu yangu nimemwambia weka hapo, mimi niendelee kumuuguza mgonjwa, na bado nina hasara kubwa. Ndugu nitamsaidiaje wakati nimemwambia kaa hapa kibandani na mimi nikauguze kwanza wazazi. Hivi leo hii msichana ni mjamzito amekaa hapa analia tu. Ndio maana nikamwambia kaa hapo, mimi nisogee hapa mbele angalau niweze kuongea na hawa waliokuja hapa, watatusaidia kwa namna ya pekee, kwa sababu ujumbe ukifika kwa mama lazima na sisi wenyewe tutafarijika. Leo hatuna njia ya kwenda, maana tunategemea tufanye kazi hapa. Ni mimi tangu niko hapa tangu 1995 ndio soko hili nimenilelea watoto wangu wote. Leo hii kibanda kimekufa, ninaanzia wapi? Maana hata kama leo hii Mungu akajalia mgonjwa akapona, natakiwa nirudi kwenye kazi yangu, sina mahali pa kwenda. Naomba tu mjaribu kutoa taarifa na taarifa hizi ziwafikie wao, hasa viongozi wakubwa na mama wao ambaye naye tunayemtegemea hapa, atuangalie kwamba ni nini kinachosababisha mambo kama haya yanatokea na msaada tutaupataje angalau tuweze kuendelea tena na kazi inavyotakiwa.
Naitwa Jamali Athumani Kupaza. Mimi ni mwasilika wa soko la Mbuyuni. Tumekuja hapa, tumepigiwa simu sisi saa 6. Tunakuja vibanda karibia vimeungua robo. Watu Mlameki kama huyo akafuatilia mambo ya fire hawajaja. Mpaka saa 8 soko lishaisha, limefikia nusu, ndio wanakuja fire TPC, wanadai kwamba fire hamna. Sasa sisi tunachotaka kukiangalia tu kwamba je, sisi kama wafanyabiashara kunatokea matatizo kama haya na wengine wanalipa kodi na nini kwa ajili ya matatizo haya. Je, sisi tunafikiriwaje kwa hili mpaka sasa hivi? Kwa sababu sisi hatuna hata pa kwenda sasa hivi, biashara zetu zote zimepotea, hakuna tulichookoa hata kitu kimoja. Unaona? Tunaomba serikali tuangalie kwa hili lililotokea kwamba tumeunguliwa mwaka ule wa juzi, mwaka huu tena linaungua. Tatizo ni nini kila wakati tunaunguliwa na hivi vitu na vinatokea kama hivi? Mwaka ule tumeibiwa, soko limeungua nusu, watu wameiba. Unaona? Sasa hivi tena tumekuja biashara zetu ndio hizo, hakuna hata kitu. Tuna familia, tuna mikopo, tutaishiishije mpaka sasa hivi?
Na nyie kama wafanyabiashara mnahisi ni nini?
Sisi tunahisi ni shoti kwa sababu nguzo ndio iliyoshika moto na moto ukadondokea kwenye vibanda vingine, ndio ukaanza kuendelea. Kwa maana hata hivyo tunashukuru sana jitihada za Lameck mwenyekiti wetu kwenda mpaka majengo kutafuta fire, kwenda polisi kutafuta hivi, lakini bado jitihada zote hazikufanyika. Kwa mpaka sasa hivi tunashangaa kwamba je, sisi tunawekwa katika kundi gani katika hivi vitu vyote vinavyotokea. Kwa tunaomba serikali yetu ituangalie sisi, kwa sababu sisi ni wajasiriamali wadogo, tutaenda wapi?
Naitwa Mkaguzi Jeremia Mkomagi, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kilimanjaro. Majira ya saa 6 na dakika 34 Tulipokea taarifa za kuwepo kwa tukio la moto katika soko la Mbuyuni ambalo liko katika manispaa ya Moshi. Baada tu ya kupokea hizo taarifa, askari waliondoka kituoni kuelekea eneo la tukio, na walipofika eneo la tukio walianza juhudi za kupambana na kudhibiti moto ili usiweze kuendelea katika maeneo ambayo yalikuwa hajaweza kufikiwa na moto. Lakini pia majira ya saa 7 kasorobo gari la zimamoto kutoka katika kiwanda cha TPC liliwasili katika eneo la tukio kwa ajili ya kushiriki katika zoezi hili la uzimaji wa moto. Na hivyo mpaka majira haya ya asubuhi ambapo waandishi mmefika hapa, ndio mnaona kwamba moto tu umeshazimwa kwa asilimia zaidi ya asilimia 95. Kwa hiyo kazi ambayo inaendelea sasa hivi ni kusawazisha tu na ule moto mdogo mdogo ambao umekuwa umebaki katika maeneo machache. Taarifa za awali mpaka sasa hivi hatujathibitisha nini chanzo halisi cha tukio hili. Ni mpaka pale ambapo uchunguzi utakapofanyika tutaweza kutoa chanzo halisi cha hili tukio.